Harmonize ameelezea kwa masikitiko kile ambacho Eric Omondi alikifanya kwa kuchukua pesa kwa watu mbalimbali, akiwaahidi kwamba Harmonize angetokea kufanya special appearance, kitu ambacho kilikuwa kimetengenezwa na mazoea na ushikaji wa karibu wa Eric Omondi na Harmonize. Harmonize amesema kwamba Eric Omondi alianza kumuomba kuja Bongo Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya clip ambayo ilionekana wakiwa pale Konde Village kwa ajili ya kupromoti issue fulani fulani. Then baada ya hapo kukawa kuna shows hizo ambazo atakiwa akafanye kule nchini Kenya. Kwa hiyo Eric Omondi amekuwa akimwambia Harmonize kwamba bwana, kuna kitu fulani, kuna watu fulani wanahitaji show. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipitia kwa Eric Omondi kwa sababu wanajua ukipitia kwa Eric Omondi ni kitonga, unaweza ukaonana na Harmonize ama unaweza ukampata Harmonize kwa urahisi kutokana na mahusiano ambayo Harmonize yuko nayo na Eric Omondi ya ushikaji wa karibu kabisa. Sikiliza sauti hii wakati Harmonize akihojiwa na vyombo vya habari pale nchini Kenya, na usisahau kutuachia comment pamoja na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu.
Amekuwa akicollect pesa za kwa watu tofauti tofauti, like anaenda anambia bana Harmonize will come and perform, then ana collect pesa. Kwa mfano juzi alinipigia simu, kama umemwona hapa Governor Sonko. Alikuja akaniambia bana, brother Sonko anataka uende Mombasa kwenye klabu yake utokee tu appearance, umeona bana. Kwa hiyo he has this budget. Mimi aliponiambia tu Sonko nikasema kwamba ni mtu ambaye ana jina kubwa hapa Kenya, lakini imekuwa kama mara mbili mara tatu tunashindwa kuonana. Unajua zile labda watu wake labda wananitafuta bwana, boss anataka kuonana na wewe, lakini labda tunashindwa kuonana. Kwa hivyo wananitajia nikasema is a good person, isionekane kama mimi labda anaonekana labda na matatizo binafsi, kwa nini nikatae all the time? So nikamwambia haina shida, fresh, nitakuja. Akaniambia basi tufanye video ambayo inaelezea kwamba utakuwa Mombasa. Nikamwambia sawa, lakini what about payment? Akaniambia don't worry about payment, lakini as long as kwamba assurance, kuna assurance ya Sonko nyuma. Mimi nikamwambia it's fine, umeona bana. So nikafanya, lakini hakunilipa. Sasa imefika leo asubuhi naamka, naambia bwana bosi Sonko alikuwa anaulizia hivi na hivi, alikuwa utaenda Mombasa. Kama mimi I'm not paid, sijapata pay. Kumbe yeye wakati anaelezea hapa, kumbe alishachukua advance fee shilingi ngapi, sio shilingi ngapi. Na sio yeye tu, kuna watu kama wanne asubuhi they came to me, yani tu wanafanya naenda kwa watu, ndio kama unahisi fresh, wewe nipe kiasi fulani. So anachukua ile half, anakuja ananiambia, Hamo, you're my brother, you support me. I'll come to support you on your event on May that because I'm doing Afro East, and the idea is to bring East African artists together and celebrate our culture, dancing our music and all that. So akawa anaitumia hiyo kwamba nitakuja kukusupport, I'll come to your event to support my brother. This is club nimekabidhiwa mimi kuipromote and all that, you understand? So for me ninachoangalia ni long relationship, money is nothing. Kwa mtu kama Eric namuona alikuwa na heshima kubwa kwenye industry. So akiwa ananiambia bwana kuna ishi na ishi kesho mimi nitakusupport pia, naona kama okay, win win situation. Kumbe yeye alikuwa anaitumia vibaya, anachukua pesa hapo ananiambia bwana Harmonize atakuja. Kwa sababu kama kuna watu walikuwa wanaitwa Kokoriko Club something after my show yes last night, kumbe alishawaambia kwamba Harmonize atakuja na akaniambia bwana hii ni club yangu nimefungulia my young sister ana own, kwa hiyo tupite tu pale tumemaliza show. Nikamwambia basi poa na noma. Kwa jamaa nakutana asubuhi pia anakuja ananiambia Eric amekuja amekusanya hela kwetu. Nasema utakuja kwenye club imekuwaje? Nikamwambia bro, I don't know, but if amekusanya pesa wewe niambia how much. I'll give it you back because I don't want to put my name in the trouble. I don't want to fight for small money, you understand? Inawezekana kwa wengine ikawa ni nyingi, lakini kwa risk ambazo tunazipata hizo hela zenyewe, hata mimi mwenyewe I don't understand, like eti naenda polisi ku explain about club appearance fee. Ni pesa ambayo naweza nikaingia club nikatumia au nikaa na marafiki zangu tuka have fun, but mimi ninavyoichukulia nachukua ni part of life. Nimemsamea, I have no problem with him. And kama in purpose lengo lilikuwa labda ku distort image au ku distort kufanya labda Wakenya wanichukie. Kenyans, they love me so much more than ukiachana Tanzania, Kenya wananipenda kuliko nchi zingine za East Africa.